E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video bwana hapa. Hizi video aliweza kuposti kwenye Snapchat yake. Video fulani hivi makini kweli kweli, amependeza. Yuko Marekani na ametoka pia kukuletea story kwamba tarehe 31 Agosti mwezi huu manake atakuwa na ana host tena katika tamasha moja linaitwa Swahili Night. Swahili Night. Hili ni tamasha la Waswahili, tamasha la watu kutoka East Africa ambapo anasema kwamba Labor Day Weekend Edition featuring Nyama Choma Night and Swahili Food. Kwa chakula cha Kiswahili, chakula cha East Africa, Swahili food, lakini pia nyama choma night. Watu wale wa nyama choma na nini, si unajua tena. Kwa watu wa Ulaya bwana, vitu kama hivi wanakuwa na vimisi sana. Kwa hivyo wanapopata muda na nini, wanakusanyika kwa pamoja, wanatengeneza kitu chao ambacho kinaitwa Swahili Night and nyama choma. Unaona bwana. So yeah, Hamisa bwana, ukiachilia mbali na hivyo kupata hilo dili pia la kuhosti hilo tamasha, ameweza kuposti hapa video katika mwonekano fulani hivi amazing, mzuri kweli kweli. Huyu hapa anasema Hamisa umependeza sana, mashallah umependeza, kwa sababu kwamba tafadhali naomba tu roho yangu iridhike. Huyu akaja akasema kwamba mbona umependeza hivyo. Akaja akasema mashallah mashallah mashallah, mrembo mwenyewe na kukubali sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa full confidence I say. Hamisa utaua watu I say, wewe ni pisikali. Kwa sababu kwamba Hamisa natamani unijulishe kwa wazazi. Huyu akaja akasema pretty good girl. Ndio maana bwana Kevin Sowax ameshindwa kumove on kwa sababu mtoto ni mrembo mpaka mrembo tena. Jamaa akaona hapana bwana, inabidi nirudishe majeshi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba pole sana kwa jana Dafesta kwa kuguswa guswa na vijana wasiotumia perfume au losheni. Wanamwambia Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa siuwe tu malaika jamani. Siuwe tu malaika jamani. Huyu akaja akasema kwamba Mobero, kama umeliona shape la Hamisa Mobetto basi gonga like hapa. Kwa sababu kwamba I love you mama, kwa sababu kwamba mashallah mafanikio yako yananipa nguvu sana ya kuamini kuwa ipo siku na mimi nitatoboa. Yakaja akasema hata kama nikikusifia utaangalia tu message zangu wala hautonijibu kwa sababu utaona unajisumbua bure. Niseme tu wewe ni wa kawaida kama mpenzi wangu. Huyu akaja akasema mke wangu, punguza kujiachia huko kwa Biden. Unawaweka watu roho juu sana. Huyu hapa anamuita Hamisa mke wake. Haya bwana, akasema kwamba I wish ningelikuwa na kaka ningemlazimisha kuoe wewe Hamisa. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajitambua sana. Hongera sana na una akili mno. Mungu azidi kukubariki na kubariki pia kizazi chako. Huyu akaja akasema unanikumbusha nitafute hela, vyote vinawezekana ise. Huyu akaja akasema kwamba nikupige picha na Infinix yangu tuone. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka ugombee umisi wakati huu. Huyu akaja akasema very very blessed. Msanii wangu hujawahi niangusha. Huyu akaja akasema kwamba umenoga kweli kweli kinyamwezi zaidi. Hamisa my baby, naomba 100,000 tu na mimi nikaslay kama wewe. Mwanangu kila hivi binti kwamba hivi vibinti havikupitagi babu, ndo bando lako la ngoma linapoishiaga. Ndo bando lako la ngama, okay, linapoishiaga. So huyu hapa anasema kuna mshikaji wake anaitwa Kila. Bando lake linaishiaga kwa virembo kama vya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema nyampua wapi aka Shem Kevin. Huyu akaja akasema wewe ni mrembo kweli kweli Hamisa, kwa sababu kwamba kumbe wewe ni mrangi. Huyu akaja akasema very demure, very cute, cutest and very mindful.
Huyu akaja akasema kwamba umemwacha Aziz Ki anashinda na Billnass tu studio. Huyu akaja akasema kwamba filter itakuua wewe. Huyu akaja akasema kwamba niwe na shingapi nipate lunch na wewe Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema bwana, huyu binti kwa sasa aisee ameshashindikana. Kwa sasa kwamba looking gorgeous, kwa sasa kwamba nice, wewe ni mzuri sana, my all time favorite. Da, kuna watu wameumbwa jamani. Kwa sasa kwamba anauliza tu, si kwa ubaya, hilo gauni kulipata ni shingapi? Kwa sasa kwamba tumia wakati mwanangu, hauji mara mbili, lakini usisahau zawadi yangu ya perfume ya na saa ya mkononi au utalii mwema. So huyu hapa anamwambia ale maisha kwa sababu maisha hayajagi mara mbili, yanakujaga mara moja tu. Kwa hivyo anatakiwa ale maisha kweli kweli, aenjoy, afurahie. Naona bwana. Huyu hapa kaja akasema kwamba jitahidi usije ukavaa nguo za kijani ukaanza kumsifia chura kiziwi. Tutakutema. Okay. Huyu akaja akasema very blessed hadi work hard pays. Anasema kwamba endelea kuwa example, endelea kuwa example au kuwa mfano wa binti wa Kitanzania ambaye unatuwakilisha kimataifa. Anasema kwamba tayari umesha set up your standard. Anasema na hakuna yeyote ambaye anaweza akaamka tu kutoka usingizini akafika pale ambapo ulipo wewe. Kila mwanaume yuko interested kuwa na wewe, lakini tayari umeshajua nini unataka. Anasema endelea kuliwakilisha taifa kimataifa. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa amebarikiwa na weki hadi siku zote inalipa. Sema kwamba endelea kuwa mfano wa binti wa Kitanzania ambaye unatuwakilisha kimataifa. Umesha set standard zako, na anasema hakuna mtu ambaye anaweza tu akaamka kutoka usingizini akaruka mpaka hapo ulipofikia wewe. Kila mwanaume anatamani kuwa na mtu kama wewe, lakini unajua nini ambacho unataka.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.